Hatimaye ligi soka daraja la nne ngazi ya wilaya ya Nyamagana imepata mfadhili. Mbunge wa jimbo hilo Stanislaus Mabula akiwakilishwa na katibu wake Bi Flora Magabe amegawa vifaa vya michezo ikiwa ni pamoja na jezi seti 28, sare ya marefa pamoja na vitini vya maamuzi. Vifaa vingine ni mipira 29 iliyogawiwa kwa timu 24 huku mipira mitano ikienda kwa MZFA. Katika mashindano hayo, mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1 pamoja na kikombe, mshindi wa pili shilingi 500,000, huku mshindi wa tatu ataondoka na kitita cha shilingi 300,000. Kikundi bora cha ushangiliaji nacho kitapewa shilingi 100,000, wakati ambapo mchezaji bora atapata jezi na medali sambamba na mfungaji bora atakayeibuka na kiatu cha dhahabu pamoja na medali.
Tumekuwa tukipokea maombi kutoka wenzetu wa wilaya hapa wakiomba, walikuwa wanapata shida sana ya udhamini, lakini mbunge wa jimbo la Nyamagana akachukua mandate ya kuona kwa nini asiweze kufadhili ligi hii ambayo inatoka wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo tulifanya mwaka jana ambapo tulidhamini kwenye hatua ya fainali, ilikuwa ni nusu fainali na fainali, lakini kwa sasa tunafadhili kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mabula oye!
Mimi naitwa Twalib Belege, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM. Niwapongeze sana ninyi ambao mlitoa wazo na kumfikishia mbunge, lakini pia nimpongeze pia kiongozi wetu, mwakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Nyamagana, ndugu yangu Mabula, mbunge wetu.
Sisi kama chama tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kulikubali ombi letu na kulitekeleza kwa muda mwafaka.
Pongeze Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana kwa kuliona hili kwamba anahitaji kutia mkono wake kuhakikisha kwamba timu zote zinapata jezi na tunapata mipira na marefa pia wanapata mavazi yao kwa sababu ya kufanikisha ligi yetu hii ya wilaya. Nampongeza Mheshimiwa mbunge sana kwa hili.
Mgeni rasmi katika shughuli hii alikuwa ni diwani wa Nyamagana ambaye pia ni naibu mstahiki meya wa jiji, Biko Kotecha.
Tumeambiwa hapa kwamba ligi hii itaitwa Mabula Ligi 4, maana yake ni ligi ya wilaya ngazi ya taifa. Tumeambiwa kuna timu zaidi ya 24. Si jambo dogo kupata udhamini kwa hali ya sasa hivi kuendesha ligi. Mnaona hata ligi kuu wadhamini mpaka leo wamekosa, timu zinahangaika. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo ni jambo jema alilofanya Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana, Mheshimiwa Mabula, moja kwa kufadhili ligi hii, lakini la pili kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya yamo kwenye kitabu chetu cha ilani, ndio ameyatekeleza. Kwa hiyo katibu nimpongeze sana kupitia chama. Lakini pia kufadhili ligi hii Mheshimiwa mbunge si kwamba anafadhili watu wacheze cheze, hapana. Itasaidia kukuza vipaji vya watoto na vijana na watu wazima ambao wamo humu ndani, wataonekana kuchaguliwa timu ya wilaya, timu ya mkoa na hata timu ya taifa, kwa sababu wanaocheza mle pia wametokea kwenye viwanja kama hivi.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.